Kulikuwa na kijiji kimoja kiitwacho Kijiji cha Tumaini, ambacho kilikuwa na watu waaminifu waliopenda kuishi kwa amani. Hata hivyo, siku moja amani hiyo ilianza kutetereka baada ya kuwasili kwa mtu mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Nabii Amos. Alikuwa mtu mwenye maneno matamu na ushawishi mkubwa, akidai kuwa ametumwa na Mungu kuokoa kijiji hicho kutoka kwa laana zilizowakumba. Amos aliwasihi watu wa kijiji kutoa mali zao kama sadaka ili kuondoa laana hizo. Watu walianza kumwamini, wakitoa fedha, mazao na hata mifugo yao. Nabii Amos alijihesabia utajiri mwingi, akijenga nyumba kubwa pembezoni mwa kijiji na kununua gari la kifahari. Hata hivyo, kulikuwa na shaka kati ya baadhi ya wazee wa kijiji, hasa Babu Mzee Karanja aliyekuwa na maarifa makubwa ya dini. Babu Mzee aliona kwamba matendo ya Amos hayakuendana na mafundisho ya kweli ya Mungu. Alijaribu kuwaonya wanakijiji, lakini walimpuuza wakisema, "Usimseme nabii wa Mungu vibaya, la sivyo utaangukiwa na ghadhabu ya Mungu." Siku moja, Amos alitangaza kuwa angefanya muujiza mkubwa kuonyesha nguvu za Mungu. Alikusanya wanakijiji wote katika uwanja mkubwa, akiwaahidi kwamba angeleta mvua kwa nguvu za maombi yake. Wakati huo, kulikuwa na ukame mkali kijijini. Amos alisimama mbele ya umati, akapaza sauti, "E Mungu uliye juu, nionyeshe uweza wako mbele ya hawa watu." Lakini badala ya mvua, wingu zito lilitanda na ghafla mwanga mkali uliwaka angani. Malaika mmoja alishuka kutoka mbinguni akiwa na mwonekano wa ajabu na wa kutisha. Wanakijiji wote walipiga magoti kwa hofu, wakitetemeka. Malaika huyo alimgeukia Amos, akasema kwa sauti kuu, "Wewe Amos, umejifanya nabii wa uongo ili kujitajirisha kwa mali ya wanyonge. Matendo yako yamefika mbele ya Mungu na leo ni siku yako ya hukumu." Amos alijaribu kujitetea, lakini malaika alimnyamazisha kwa mkono wake uliokuwa na nuru kali. Malaika alimvua utajiri wake wote papo hapo, nyumba yake kubwa. Baada ya tukio hilo, Amos alipoteza akili zake. Alionekana kila siku akizurura mitaani, akikusanya makopo jalalani na kuongea peke yake. Hakuna aliyemkaribia, kwani watu walimuona kama mtu aliyelaaniwa. Wanakijiji walijifunza somo kubwa kutokana na tukio hilo. Walianza kuheshimu mafundisho ya kweli ya dini na kuacha kuwaamini watu wanaojifanya manabii kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Babu Mzee Karanja aliheshimiwa sana kwa hekima yake na kijiji kilirejea katika hali ya amani na umoja. Gari lake likaharibika na mavazi yake ya kifahari yakageuka kuwa matambara. Malaika alitangaza, kuanzia leo utakuwa miongoni mwa waliodharauliwa, ukihangaika jalalani kama onyo kwa watu wote wanaojifanya manabii wa uongo.